Leo tumepokea majibu ya sampuli ambazo tulipeleka jana. Kati ya sampuli hizo mbili zimekutana na maambukizi ya ugonjwa wa Corona. Hivyo inafanya idadi ya wagonjwa wetu jumla kuwa 9. Kuna ongezeko la wagonjwa wawili wapya. Mgonjwa wa kwanza ni Mtanzania, ana umri wa miaka 33, mkaazi wa Mwanakwerekwe. Mgonjwa wa pili ni Mtanzania, ana umri wa miaka 24, mkaazi wa Mtendeni, Zanzibar. Aliripotiwa akiwa na mafua na kikohozi na alichukuliwa sampuli ambayo imeonyesha kuwa ameambukizwa na tayari anaendelea na matibabu. Wagonjwa wote hawa hawana historia ya kusafiri nje ya nchi kwa siku za hivi karibuni wala kukutana na watu ambao wameambukizwa.
Aidha, waziri huyo amesema kutokana na taarifa za wagonjwa hao imeonekana ugonjwa huo tayari umeshaingia katika jamii, hivyo ipo haja kwa wananchi kuchukua tahadhari ili kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya Corona.
Kwa sasa hivi hawa ni local transmission, na maana yake ni kwamba sasa ugonjwa umeingia katika jamii. Naomba hili lieleweke sana na waandishi wa habari mnituelewane. Sasa ni community based transmission. Maana yake ni kwamba uwezo wetu sasa wa kufuatilia kapata wapi mgonjwa huyu maradhi haya, kazi hiyo ni ngumu sana, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa hajui ameambukizwa na nani, ameambukizwa wapi. Kwa hiyo kazi ya serikali inakuwa ngumu sana, kazi ya Wizara ya Afya itakuwa ngumu sana, kazi ya nchi itakuwa ngumu sana. Na ndio maana Rais akasisitiza sana watu kufuata masharti ya afya, watu kukaa majumbani, kuacha kwenye magrupu na kufuata zile taratibu za matibabu kama ilivyoelekezwa.
Nikiripoti kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.